Pale namba 2 wakiendaenda hivi, kwa sababu Uhuru na president ni marafiki. Naona hata ndugu yetu Matiang'i akiwa pale ndani. Kwa hiyo serikali ya 2027, president na Matiang'i wafanye kazi, Kisii isonge mbele. Na Matiang'i, kama unanitizama, shikana na President Ruto, Wakisii wasonge mbele. Wasema. Elebo. Asante sana. Wacha nimwalike Madam P. Pia watu wetu, kazi iko kwa serikali. Opportunity.
Yes, kuna kitu nimeona kwenye mtandao, Wakisii wamekasirika sana kulingana na ujumbe ambao niliwapatia. Unajua, me I was only a messenger. Yes, I repeat, I was only a messenger and I'm happy. Wakisii zaidi ya 10,000 walikuja KICC wakachukua hiyo message vile baba aliniambia nilideliver. Ni ile sikusema kwamba hii message nilipata kutoka kwa baba. Baba kuna kitu aliniambia akiwa hai and I thought it was the right time to deliver it, kwa sababu aliniambia nilipofanya KICC 1, KICC 2, wakati nilikuwa installed kama spokesperson ya jamii ya Omogusii hapa Nairobi and diaspora, kuangalia tu as a leader vile Wakisii watasaidika. Kuna kitu baba aliniambia, what I'm doing as a young person is a good thing. Hata mkiuliza wale wazee ambao wanakaa karibu na baba atakuambia hiyo kitu, trying to bring together the community to be empowered and to look for opportunities. Na hata akaniambia hata ile kitu Matiang'i anafanya ni kitu mzuri sana ya kuleta Wakisii pamoja. Eh? Na hata akaniambia timu ya Shabana, mkiangalia hata nilikuwa naenda huko na jezi ya Shabana na hood, kwamba hiyo Shabana pia imesaidia, imeleta Wakisii pamoja. Hiyo unity ndio mzuri. Na akaniambia hivi, hata Matiang'i vile analeta Wakisii hivi, hata yeye anaenda kuingia broad base. Sababu kuna watu walianza kunipiga kwamba Mosiria anatoa watu opposition akiwapeleka kwa serikali. Mimi nikasema what I'm doing is trying to unite our people so that they can benefit from opportunities in government. But wale wenye wako nje ya serikali na wako sawa, it's okay. But again, all we wanted was to achieve unity of purpose, unity of togetherness. Na baba kuna kitu aliniambia. Aliniambia kwamba hata Matiang'i ataingia kwa serikali. Sasa mimi nikiwa kwa madhabahu nilideliver message kwamba hata Matiang'i 2027 ataingia kwa serikali, watashikana na president. I only deliver, I was a messenger. Wakisii, I was a messenger. Wale wananitusi kutoka US, mtu ananiamkia asubuhi kutusi a messenger. I only delivered a message. What was a problem delivering a message? Na kwa madhabahu siwezi danganya kama msabato. I delivered a message kwamba 2027 watashikana vile baba aliniambia. How I wish baba was there to vindicate me. Eh? Anitoe kwa hii vita ya Wakisii ambao wako kwenye mitandao. Mtu anaamka asubuhi, Mosiria ndio career yake mpaka jioni kunitusi, badala ya kuuliza hii ujumbe Mosiria alitoa wapi. I was only delivering a message as a messenger. Kwamba Matiang'i vile baba alimsaidia, alikuwa ashikwe, baba akampeleka US ile time, akamwambia wewe toroka US kidogo, niando hii maneno yako ndio kuja uingie broad base. Sasa mimi I only delivered a message. What was my mistake? Si baba aliacha jamii ya Wajaluo kwa serikali broad base, na akaniambia hiyo ujumbe kwamba hata Matiang'i 2027 wataleta Wakisii kwa broad base, alafu serikali ikuwe moja. Sasa delivering a message, was it a mistake? Kama anadanganya, wacha Matiang'i akuja aseme kwamba baba hakumsaidia wakati alikuwa ashikwe, na baba hakumwambia aende US, na baba hakumwambia alete Wakisii pamoja ili waingie kwenye broad base. Mimi I only delivered a message. So people, please stop attacking a man of God. Stop attacking a messenger of God. A messenger of Baba. Kwa sababu mkiangalia Raila, Uhuru na Ruto wote kwa mpango ya broad based government walikuwa ndani. So mimi only delivered a message. Kitu nisahau kumention kwamba it was a message I was delivering ya baba. Na unajua baba is always right. Na kama singewaambia kitu imekuwa ikinisumbua kwa akili, hata silali, sipati usingizi. Ndio maana mnaona natembea usiku nikifanya kazi, kwa sababu hii message imekuwa ikinisumbua sana, nitaideliver aje? Ndio maana niliita Wakisii KICC wakuja zaidi ya 10,000 na nikadeliver ujumbe. Sasa wale mnanitusi, tafadhali acheni hiyo maneno. Mimi nimedeliver ujumbe. Kama Matiang'i anaona anadanganya, akuje out awaambie kwamba Mosiria anadanganya.